Tumeona kwamba maneno haya yamewekwa hapo ili tuweze sisi watu wa wakati huu tujifunze na hayo, kwa kuwa yale yaliyowapata watu katika jangwa wakitoka Misri yanaweza hata na sisi kutupata. Haya mambo yameelezwa na yameenda yakielezwa. Kile hasa kimekuwa katika ulimwengu wa sasa. Jamani, tumekosa kujua kwamba sisi ni hekalu la Mungu, na kama tukiharibu hekalu la Mungu, Mungu naye anasema atatuharibu. Katika hiyo hiyo kitabu cha Wakorintho tunaweza kuona kwamba Mungu yeye anasema hivi. Yeye anasema hivi, hekalu la Bwana katika Wakorintho wa kwanza 6:17 pia tunaona hekalu la saba, na katika hekalu pia katika kitabu cha Wakorintho wa pili mstari wa 2:16 tunaona pia Mungu akiongea tu juu ya hiyo hekalu. Na tujue kwamba leo tunajifunza kwamba hekalu la Bwana, na hekalu la hiyo tunajifunza ni kwamba sisi wenyewe ni hekalu la Mungu huyo. Katika mstari katika kitabu hicho cha 6 inasema hivi. Korintho wa kwanza 1:6-16 yasema hivi. Yasema kwamba nikianzia hiyo 16 inasema, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Kama maana asema wewe wale wawili watakuwa mwili mmoja. Mstari wa 17. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu iko nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamujui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Narudia katika huo mstari. Au hamujui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa dhamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Katika Wakorintho wa pili 6 na 16 nayo yasema hivi. 6 na 16 inasema hivi. Inasema tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguze kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa wanangu wa kiume na wa kike. Hivi.